Hapo mzee, kwanza pole kwa matatizo yalokukuta, na sasa tulikuwa tunaomba utuambie, yani unawashauri nini ambao wa vijana ambao maana sasa hivi usalama umeenea kibao, ambao unaweza kama hivyo wewe hujafanya kosa ila umesingiziwa kama ilivyokukuta na haukusikilizwa pia, hata wewe mwenyewe hukusikilizwa, maana unavyosema walikupeleka tu mara papo, wanakusomea kwa mwenyekiti, wanakupeleka mahakamani, hujakaa, yani wewe kwa upande wako hawakusikiliza. Unawaambia nini vijana ambao sasa hivi wanahangaika sana maisha, ambao yani wanafanya usalama ambao hauna faida mzee?
Mimi kwa ushauri wangu mdogo tu cha kusema kwamba waishi kisikombiso, macho macho, wastinge, wasilale, wasijisahau na wasimwamini mtu, kisa mtu unakaa naye tu karibu yako usimwamini. Inabidi uwe mtu makini wewe mwenyewe, si unajua manake mtu tu unamwamini, manake mwenyewe hadi unikamata mwingine sungusungu alikuwa namwamini na mjomba tu mtaani napiga naye stori, lakini kashindwa uaminifu. Kwani nachowashauri vijana wenzangu wengine, ndugu zangu, yani maisha sasa hivi akili mkichwa kisikombiso, ni tuishi.
Da, nzuri hiyo bwana. Hiyo historia ya kweli inayosema na Bob Kijini ilitokea miaka kadhaa hapo nyuma, na mwenyewe leo ametoa utata kukuelezea sababu nilopelekea mpaka kwenda jela, na sasa hivi yupo hewani uhuru, anapiga mziki wake vile vile. Sema ile bosi yake anakwambia ishi kisikombiso, macho macho, simwamini mtu yoyote, hata mtu wa karibu, yani hata mimi mwenyewe hapa pia simwamini, hata yeye mwenyewe pia aniamini.